Bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza kengele itakayokuja mbele yake ili uwe wa kwanza kupata video zetu.
Mubashara kabisa. Karibuni tena kwenye simulizi yetu nzuri iitwayo Malaika, ikiwa ni sehemu ya pili iliyoandikwa na mwandishi wenu Elienea Seti Mbwambo na kusimuliwa na msimuliaji wenu Thomas Akida au Kiuno Vibration. Tunaendelea tulipoishia. Wakati mlango ukiwa unafunguliwa taratibu, wote waligeuza macho na kutizama mlangoni. Kwa wakati huo aliingia kijana wa kiume aliyekuwa nadhifu, mwenye umbo la miraba 7. Kwa makadirio ya umri wake alikuwa na miaka 30. Kwa jinsi alivyo kimuonekano, hakika ilionyesha dhahiri kuwa binti alikuwa ni mdogo kwa kijana yule. Aliachwa takribani miaka 3. Hivyo binti alikuwa na miaka 27. Kijana yule alikuwa amevalia kiumaridadi, kanzu yake nyeupe na kikoti cheusi. Kichwani alivalia kofia iliyokuwa imezuiliwa na kitambaa. Alisimama wima kwa sekunde kadhaa akiwatazama, kisha akaanza kupiga hatua za taratibu kuelekea walipo. Akafika usawa wa binti, akashuka na kupiga goti lake. Kisha akanyosha mkono wake na kukamata mkono wa binti kwa ujasiri. Akanyosha shingo yake na kumbusu binti katika kiganja cha mkono wake. Alipomaliza, alinyanyuka na kupiga hatua chache nyuma, kisha akashusha pumzi na kusema, Saliha, pigana na tembo na sio kivuli chake. Binti alikuwa akiitwa Saliha. Kijana alimtazama tena Saliha pasipo kupepesa kope zake. Unapotaka kula mikono ya nyani, tazama kwanza mikono yako. Akawekea msisitizo wa maneno yake kwa kusema, usinilaumu mimi, maana nami ni mfungwa katika hili. Akanyosha mikono yake tena kama ishara ya kuwa akimuita. Kwa wakati ule Saliha alinyanyuka na kusogea alipokuwa amesimama Akida, huku bibi akiwa kimya ametoa macho kama vile mteja akiongeza salio katika simu yake. Saliha alipokuwa mkabala na mwenzake, alifungua kinywa chake na kusema, Akida, nipo tayari kwa kila kitu, maana huwezi jua urefu wa kisima mpaka kikauke. Alipomaliza alimkumbatia na kuachia tabasamu mwanana. Jina la kijana yule alikuwa akiitwa Akida. Ndiyo mwanaume aliyekuwa ameandaliwa maalumu kwa ajili ya binti siku hiyo. Basi wakati wakiwa wamekumbatiana, maneno aliyokuwa anayazungumza Saliha alimfanya bi mkongwe yule kutabasamu na kuonyesha kufurahishwa nayo. Muda umeisha wajukuu zangu, twendeni, wanatungoja. Alimaliza kuzungumza na kupiga hatua, kisha akafungua mlango. Alianza kutangulia mbele, kisha Saliha na Akida wakiwa wanamfuata kwa nyuma. Tazameni, wanakuja, ilisikika sauti ya mwanamama kuashiria wenzake watazame. Kitendo cha watu wale kutokeza mbele ya umati wa watu, vilisikika vigelegele, watu walipiga kelele za furaha. Utazani ni msanii mkubwa yupo jukwaani akifanya show, huku mashabiki wakimuunga mkono kwa kile alichokuwa akikifanya. Ndivyo mambo yalivyokuwa. Basi waliendelea kupiga hatua taratibu mpaka katika eneo maalum lilokuwa limeandaliwa kwa ajili yao. Walipofika waliketi kitako, wakisubiri zoezi linalofuata. Muda si mrefu aliingia shehe aliyekuwa amevalia kanzu yenye kupambwa kwa urembo tofauti tofauti. Alipowakaribia aliketi mbele yao. Kwa muda huo hakukuwa na kelele tena. Watu wote walikuwa wametulia kisubiri matokeo ya mechi ilikuwa ikichezwa mbele yao. Bila kupoteza muda, zoezi lilianza. Kumbe ilikuwa ni kupitishwa ndoa siku hiyo baina ya watu wale wawili.
Basi Shehe aliwapa kiapo nao wakaapa kwa Mungu. Tena watu wengi wakiwa mashahidi katika hilo. Dakika kadhaa zoezi likawa limekamilika. Jambo lililofanya watu waendelee kufurahia, shangwe zilizidi kupita kikomo, kwani tayari Akida na Saliha waliingia katika kiapo cha kutumikia kama mke na mume. Wakati watu wakiwa na nyuso za furaha isiyo kifani, ilisikika sauti ya Saliha ikisema, "Nyamazeni." Punde kimya kikatawala, na watu wote wakiwa katika mshangao walinyamaza huku wakitizamana. Je, Saliha anataka kuzungumza kitu gani mbele ya watu wale? Usikose sehemu ya tatu ya simulizi hii nzuri ya Malaika inayosimuliwa na msimuliaji wenu Thomas Akida au Kiuno Vibration. Inapatikana kwa simu namba 0719 42 45 18. Alamsiki.
Usisahau ku like, share and comment ili uwe wa kwanza kujipatia video, simulizi na habari mbalimbali hapa hapa katika PHIJEMA Comedy.